Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko G, na katika siku ya leo bwana nakuletea kachangamoto fulani hivi. Unajua katika maisha tunaamini kwamba maji ni uhai. Kwa hiyo yanapokosekana maji basi tunaamini hapana uhai. Leo tupo katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Na video ambazo unaziona zikiwa zinapita hapa ni video zinazoonyesha mradi wa maji wa RUWASA. Nikukumbushe tu kwamba mradi huu wa maji ulizinduliwa mwishoni tu mwa mwaka 2021, ukizinduliwa na mbio za mwenge za mwaka huo. Na kwa kumbukumbu yangu ni kwamba mradi huu unapaswa kusambaza maji katika makazi ya watu waishio katika kata ya Kabanga, ambapo maji yanakuwa yanamfikia kila mmoja nyumbani kwake kama atakuwa na uwezo wa kuvuta maji hayo. Lakini hali imekuwa tofauti katika siku hii hapa ambayo tumefika katika eneo hili la mradi, ambapo inaonesha hata eneo lenyewe la mradi ambapo watu wamekuwa wakichota maji hapa wakilipia shilingi 50 kwa dumu moja hayatoki kabisa, na ukiangalia unaona jinsi ambavyo panaonekana pamekauka kabisa, hamna dalili ya maji. Lakini pia iko mitaro ambayo mpaka sasa hivi imeshachimbwa kwa ajili ya kupeleka maji katika makazi ya watu, lakini imegeuka kuwa eneo hatarishi kwa maisha ya watu, kwa sababu wapo wengine tumeshuhudia wakikwama na magari katika mitaro hiyo, hususan wale ambao ni wageni katika maeneo haya, wengine pikipiki, lakini hata watembea kwa miguu na baiskeli, hususan nyakati za usiku. Na mitaro hii imechukua takriban kama miezi 6 hivi, kwa sababu kitu kama mwezi wa 8 mwaka 2022 ni kipindi ambacho wakazi wa eneo hili walishuhudia mitaro hii ikichimbwa, na imechimbwa na wafungwa walionekana wakichimba mitaro hii. Lakini kwa kawaida tumezoea kuona inapochimbwa mitaro kama hii, basi bomba hulazwa na mwisho wa siku zinafunikwa bomba hizo kwa ajili ya kusubiria kuunganishwa maji. Lakini kwa eneo hili la Kabanga hali imekuwa ni tofauti kidogo, na kitu ambacho kimekuwa ni changamoto. Lakini mradi huu wa maji wa RUWASA ambao unauona kwenye video hizi ni mradi ambao naweza nikasema ni mradi ambao unategemewa, mradi ambao ni wa serikali, kwa sababu miradi mingine ya maji ni miradi ambayo ni midogo midogo, yani vile visima vidogo vidogo ambavyo labda mtu binafsi inaweza kawa amechimba au taasisi kama misikiti, lakini si maji ambayo tunaweza kusema ni ya kutegemewa sana kwa wakazi, kwa sababu tunaamini serikali inapokuwa imewekeza nguvu katika mradi, basi ni mradi ambao unaaminika kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo hii ndio hali halisi kutokea katika mradi huu wa RUWASA ambao unapatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Endelea kutazama Simamia TV kwa sababu sisi tunakuletea vile vitu ambavyo unastahili. Kama huja subscribe fanya hivyo, lakini pia unaweza comment hapo chini, maybe unapatikana Kabanga, kijiji gani na changamoto ya maji huko ikoje, kwa sababu tumekuwa tukifika maeneo tofauti tofauti kuona kero mbalimbali ikiwemo maji na vitu vingine. Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba maji ni uhai, pasipo maji tunaamini uhai hakuna. Tumeona kuna changamoto ya maji kijiji cha Mrukukumbo, ukienda kijiji cha Ibuga pia wana changamoto ya maji na maeneo mengine. Lakini hii ndio hali halisi ambayo inapatikana huku. Ulikuwa nami Anko G nikihakikisha kabisa na kusogezea taarifa hii na ikikufikia moja kwa moja kupitia TV yako pendwa ya Simamia TV. Bwana, sisi hatuna dogo. Mwaka 2023 tunasema tumekuja na moto mwingine kabisa, lakini usisahau kwamba Simamia ni tamu. Yaani utamu ambao unapatikana Simamia TV haupatikani chombo kingine chochote cha habari. Nisiwe mwongeaji sana, nisiongeze kwa kila ambacho umekiona hapa wala nisipunguze kwa kila ambacho umekiona, ila naamini wahusika watajitathmini na kufanya kila ambacho wanapaswa kufanya kwa ajili ya wananchi wa kata ya Kabanga ambayo inapatikana wilaya ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania.